Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Wana mbea mbili. Mwenyezi Mungu anawataja mpaka wenye kumwabudu yeye kwamba kuna wengine wana wasiwasi. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, kuna miongoni mwa watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu lakini kwa sehemu ya nchani kabisa, maana ya ubabaifu. Wako katika hali hata wakifika katika kuswali hawa, wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila mudhabidhabina baina dhalika la ilaha ulai wala ilaha ulai. Wamekuwa wanatangatanga, watu wana mashaka, hawajatulia vizuri, wamekuwa na unafiki hata kama wakiswali. Wanakuwa wakiswali huku simu zinapiga mziki, watu wamerukui tayari, simu zinaita na mlio wa simu unaita, mmeinama mmeinuka, mnaokota kidude. Yani watu wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaambiwa wanaokota kidude. Mwingine simu yake inalia, Ahmada umelewa. Kwa hiyo imekuwa haya ndiyo mitindo mbalimbali, watu wanachanganyisha haki na batil. Mwenyezi Mungu anasema wala talbisul haqa bil batil wa taktumul haqa wa antum ta'lamun, msifiche haki na mkachanganya haki na batil. Msichanganye baina ya haki na batil na mkaificha haki hali ya kuwa ni wajuzi kabisa. Watu wamesoma vizuri dini, wanaelewa, lakini wanachanganyisha huku na huku. Mwenyezi Mungu anasema wanaposwali watu kama hao huwa wanaswali kwa kuwaonyesha watu. Mahodari wanafika mapema msikitini. Wala yadhkuruna Allah, wala hawamtaji Mwenyezi Mungu illa qalila, isipokuwa sehemu chache kabisa ya utaji ule ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sehemu chache. Na hawajulikani wako wapi, wamo katika kutangatanga. Hii ni nafasi ya kwamba hawa ni wanafiki. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuvue na guo la unafiki. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, nafsi yako ishakuwa tayari na mimi yangu ishakuwa tayari. Sasa kama ishakuwa tayari, tumsikilize Mwenyezi Mungu anasema nini. Kuna mikasa na visa mbalimbali, vyote hivyo vimekuwa kwa ajili ya kwamba sisi tupate tadhkira mbalimbali ya kuweza kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anatubembeleza, fadhkuruni adhkurukum washkuru li wala takfurun, nikumbukeni nanyi nitawakumbuka. Je, tuulize, kwani Mungu hapo mwanzo hajatukumbuka? Hata anasema hivi sasa hatukumbuke? Kukupa roho wewe na mimi hajakukumbuka Mungu? Kukufanya mwanadamu wewe na mimi Mungu hajakukumbuka? Unataka akukumbuke vipi? Ya kuwa mpaka sasa hivi wabembelezwa tena na Mungu wewe na mimi. Sisi wenye imani twaambiwa nikumbukeni nanyi nitawakumbuka. Kuna mambo ya ziada. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka akumbukwe, na huwezi kumkumbuka Mwenyezi Mungu isipokuwa utafakari yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka katika hali mbalimbali, si mpaka utolewe mawaidha tu. Kuangalia mazingira unavyoona, basi peke yake iwe mawaidha, moyo ushituke. Unapotajiwa tena mawaidha, izidi imani ya hali ya juu. Wenzetu walikuwa katika kutembea kwao tu katika maisha yao, Kabla hawajapewa mawaidha, basi walikuwa na sifa ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Walikuwa wakiangalia tu mazingira ya mbingu na ardhi, tayari mawaidha yashakuja. Kwa sababu gani? Hawa ni wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa wamesimama. Leo Muislamu kasimama anakumbuka sigara, anavuta sigara. Kasimama anavuta bangi, kasimama anakula madawa ya kulevya, kasimama anatongoza. Hakai akamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kasimama ana miadi, katulia, anasubiri miadi, anasema naingojea ndogo ndogo. Kuna dhambi ndogo ndogo we. Hiyo unaongojea ni kubwa, si ndogo ndogo. Na kisubiri kitoto hicho unachokisubiri kitoto cha wapi? Motoni. Wanamkumbuka Mwenyezi Mungu. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda, na wanapokaa. Je, jiangalie unapokaa, humwiti mwenzio njoo nikufunge kwenye drafti, njoo nikufunge bwana, njoo. Watu wanapokaa walikuwa wanamkumbuka Mwenyezi Mungu na wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi tumekuwa na maskani kubwa sana. Njoo bwana tufungane, alafu tutakwenda kuswali. Hawalikuwa hawachanganyi mambo yao hawa. Njoo tutizame game kwanza, alafu tutakwenda kuswali. Na hapa ndo Waislamu walipopatikana. Waislamu wengi wamekuwa na maradhi ya kupenda mpira. Jezi za mipira zinaletwa hata msikitini. Kama utaamua kukushanya kanzu na jezi za mipira, jezi za mipira ndo nyingi. Haya, uumini wako wapi? Na tunaambiwa twende na mapambo yetu sisi msikitini, au hatuna taarifa hiyo? Je, tukuulize pambo lako, jezi ya Manchester ndo pambo lako? Tukuulize pambo lako ni nini? Bangili we? Kijana mwanamume amevaa bangili akuja msikitini, akiulizwa anasema hii show, pambo hii, hii dawa. Kakwambia nani hiyo dawa? Qur'ani iwe nini? Bangili iwe dawa kwa mtoto mwanamume, Qur'ani iwe nini? Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifau wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Kwa hivyo kama umevaa bangili huna utakachokipata. Haya maneno ya mwisho haya ndo matamko yako, ila hasara na bangili yako hiyo. Lakini Qur'ani ndiyo ponyo, tumeiteremsha Qur'ani iwe ponyo, lakini kwa watu maalumu waliokuwa wamejengeka imani zao. Tena ndani yake ipatikane rehma. Ukitaka rehma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iangalie Qur'ani, na ponyo limo ndani ya Qur'ani, lakini kwa watu maalumu. Lakini madhalimu hata wakisoma Qur'ani, hata wakitumia matibabu yao kupitia kwenye Qur'ani, ila khasara. Ndo washirikina hao. Washirikina Qur'ani wanaitumia, lakini wala yazidu dhalimina illa khasara, hawana chochote wanachokipata isipokuwa hasara. Watu wakikaa wanamkumbuka Mwenyezi Mungu. Leo sisi tukikaa tunakumbuka vimada. Leo mtu anakaa kitako anamkumbuka kimada yake, anachezea simu kakaa kitako. Sio kwamba amtaje Mwenyezi Mungu au amkumbuke Mwenyezi Mungu, anachezea simu. Na sijamuona siku nyingi, ngoja nimpige, sijui nitampata. Nagonga miskoli kwanza. Gonga miskoli ujue kwamba miskoli hiyo unaogonga mlango wa motoni. Sawa? Si unagonga miskoli wewe? Umwite demu wako, umwite kimada chako. Si Sema mie kidume, kidume wewe. Fama asbarahum ala nari, je, una uvumilivu gani wewe kwenye moto? Mungu anatuuliza mna ushujaa gani wa kuweza kuvumilia moto? Nani bamsa wa kuweza kujizuia asiweze kupata adhabu ya moto? Nani jemedari? Nani kamando? Fama asbarahum ala nari, mna uvumilivu gani nyinyi katika mashimo ya moto? Na watu mpaka wa ala junubihim, na mpaka wakati wa kulala bado wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtu analala anavuta sigara, analala kitanda kimepambwa na mke, kina maasumini, udi ndani, kila kitu, anakuja ananuka kupula sigara. Haifanyi kazi asumini, haufanyi kazi udi. Kwanza anachelewa hata kuingia. Kina mama kama hawa wenye waume kama hawa tunawaonea huruma. Alafu anasema nina matatizo ya nguvu za kiume. Wewe una matatizo mpaka ya nguvu za akili kabisa bwana. Sio matatizo ya nguvu za kiume tu, kwa sababu nguvu za kiume zinaanzia kwenye akili. Ikiharibika akili, nguvu za kiume hazipo. Na hata ukiona hata wale wagonjwa wa akili, si unaona wanazo nguvu za kiume? Lakini tizama, je, ana hisia gani kwa vile akili yake haifanyi kazi? Kumebakia mnara tu, unainuka na kulala, unainuka na kulala, lakini hisia hasa ya mapenzi anayo? Kwa sababu akili haifanyi kazi. Mwenyezi Mungu ameifanya ndiyo foundation. Akili ikiwa na mambo mazuri na maarifa mazuri, na akili ili iwe nzuri ikamatane na Qur'an. Tukitaka tusitake mabwana, pamoja na kwamba unaona makafiri wanaunda ndege, wanaunda hichi, sijui wanafanya hivi, Waislamu wana akili nzuri kuliko makafiri. Sasa we wape kichwa, Mungu mwenyewe ndo kashasema. We wape kichwa useme ina akili, imetoka upara. Kwani kila anatoka upara ndo ana akili? Dawa zote wanatengeza wao. Kama Mungu hakutaka tutapona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amejalia kama ilivyo, na tunasema hivyo si kama labda makafiri hawana akili kabisa kabisa. Wanazo akili za kutafuta ulimwengu. Zile akili za kuwa mtu angalau harushi mawe. Naona si kama ndo wandazimu labda wanarusha mawe. Wanafanya vitu vya maana tu, lakini bado Mungu anawaambia nyinyi hamna akili kwa sababu bado hamjamtambua alokuumbeni. Afike muda mtu aseme hakuna Mungu. Mbona hasemi kama hakuna baba yake? Tunawaambia wanokataa wanasema hakuna Mungu. Mbona hakubali kama baba yake hayupo na mama yake? Ala, fike mtu muda ambwe hakuna Mungu bwana. Kwa hiyo watu wakati wa kulala wanamfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushapambiwa pambiwa na bibi, bakia nyumbani wewe. Umefanana na maskani. Kila wakati niko maskani, niko maskani. Maskani ya nyumbani na kushinda. Bakia ule vitu vitamu wewe. Mambo yote yanaharibika hapo. Waislamu tuwe vizuri. Wenzetu wakikumbuka hayo au wakikaa katika sehemu hizo, basi wanamkumbuka Mwenyezi Mungu. Leo mtu analala na music, ameweka spika katika masikio, anadunda dunda hivi analala. Wewe unalala wewe alio. Analala akiwa amelewa. Yoyote atakayekufa na ulevi atamwelekea Mwenyezi Mungu hali ya kuwa amelewa. Wakati wa kufufuliwa atapelekwa kwamba yeye ni mlevi na muuaji hivyo hivyo.